Mbingu na nchi vitapita, lakini neno lako halitabadilika. Ulichokisema kitasimama milele, maana mapenzi yako hayashindwi. Nilipoangalia upepo, nilianza kuogopa, nikatazama mawimbi, moyo ukatetemeka. Lakini sauti yako ikanirudisha ndani, ikaniambia nisimame juu ya ahadi zako. Maana mwanadamu hubadilika kama kivuli, lakini neno lako husimama milele.
Hakuna nguvu inayobadilisha kusudi lako.
Mapenzi yako
yatasimama kupitia neno lako.
Ulichosema hakuna wa kukizuia duniani.
Kama umeahidi, njia itafunguka mbele yangu, na kile ulichoanzisha utakikamilisha Baba. Mbingu zikinyamaza, bado neno lako linaishi.
Ee Mungu, mapenzi yako yatatawala milele. Ibrahimu alingoja miaka, lakini ahadi ikatimia. Yusufu aliteseka, lakini ndoto haikuzimika. Daudi alipakwa mafuta kabla hajulikana, na wakati ulipotimia ukamwinua mbele ya watu. Maana wewe huchelewa kwa macho ya mwanadamu, lakini hukose wakati mbele ya milele. Ukitamka jambo, hakuna giza litakalolizuia.
Mapenzi yako yatasimama kupitia neno lako.
Ulichosema hakuna wa kukizuia duniani.
Kama umeahidi, njia itafunguka mbele yangu, na kile ulichoanzisha utakikamilisha Baba. Mbingu zikinyamaza, bado neno lako linaishi.
Ee Mungu, mapenzi yako yatatawala milele. Neno lako ni mwanga katikati ya giza. Yesu alisema mapenzi ya Baba ndiyo chakula chake. Hata msalabani hakubadilisha kusudi la mbingu, maana kile kilichoandikwa lazima kitimie, na wokovu ukafunguliwa kwa damu ya agano. Leo nami ninasimama juu ya ahadi zile zile, nikijua neno lako haliwezi kuanguka. Kila ahadi ina pumzi ya uaminifu wako.
Mapenzi yako yatasimama kupitia neno lako.
Ulichosema hakuna wa kukizuia duniani.
Kama umeahidi, njia itafunguka mbele yangu,
na kile ulichoanzisha utakikamilisha Baba.
Mbingu zikinyamaza, bado neno
Utaendelea kutawala.